Buda.
Hey, vipi? Ehe, ehe.
Fiti fiti. Nasikia ulichangia anaitwa Shirleen.
Ai bro, si unanijua. Kitu naweza mchangia tu ni bobo.
Eh, lakini si ako na kafaka.
Kati ai. Tikati umemwitaje?
Anaitwa ni kafaka ama ni Kabuga?
Ako ndio nasikia kali organize hiyo nini yote, con yote.
Eh? Nairobi Shabaramawe.
Na nasikia pia wamefanya con zingine pia before, eh.
Eh. Mm.
Na leo nasikia walikuwa Kasarani police station kuambia watu waache kuwa bana.
Police station. Mm. Buri. Mm.
Eh? Wezi wanakuwa na audacity ingine noma, eh?
Wezi, same too with politicians.
Eh.
Same shit.
By the way, nakumbuka ile time con wangu kwa hardware. Msee aliniambia karibu Nairobi, eh?
Yeah. Robi Shabaramawe.
So wasee hukuwa na audacity kubwa sana.
Mm.
Hiyo story imenibamba, niliona wasee wengi wakidiscuss.
Mm-hmm.
Watu walichanga. Kuna watu walikuwa wachanga mpaka 10K, 20K, eh?
10K.
Alafu watu wakasema mnatakaje? Kuna mtu aliuliza ati now you want us to do due diligence juu ya 10K.
10K, yeah.
Mpaka tulikuwa tunaulizana na Ray, kwani hawa watu wako na pesa ya kuthrow throw?
Yaani kupea, yaani msee tu anakam tu anaingiza box, anawaambia niko na shida.
Eh, yeah.
Lakini then again in Kenya, sana sana in Twitter, ukipost kitu then we ukuwe ni uko against the other people, wase wanakubash.
Eh. Pia okay, mi nilifurahia now I like seeing Kenyans coming together like that. I wish they could come like that. They could come together like that in politics, which they don't.
Politics. Yeah.
But nilifurahia. It's only that sasa kuna kwa na opportunities, opportunistic kama hao wenye wanakam wana take advantage.
Tofauti. Yeah.
But it's a good thing. But wase wajue, ni poa wase wajue pia hizi vitu, the world has always been like that.
Yeah, like hii book inaitwaje?
Kuna hii book inaitangwa The Fountainhead.
Yeah.
So kuna story hapa hivi.
And this is one of your favorite books.
This is one of my, actually one, if not, yeah, one of the most favorite books now. One of my favorite books na naipenda sana. So kuna story hapa hivi, kuna msee anakuanga newspaper man anaitwa Gail Wynand. So what Gail does, alikuwa ana start, he was just starting off his newspaper. So he runs two stories. One, a woman like Shirleen alikuwa na but she was pregnant, the husband ama ule alikuwa amejailiwa, sentensiwa to death, and so she has no caretaker, she has no job, she's poor, she needs money to take care of the baby who is coming.
Alikuwa nini? Alikuwa sentenced, yeah, to cater, yeah.
And now then there's another, on the other story it was about a scientist, a young scientist.
Mwenye alikuwa anataka research kufundiwa.
Alikuwa anafanya research yenye inge change lives, yani like hii research ilikuwa life changing. So but alikuwa ame run out of funds and he was requesting people to come through for him, to finance him ndio amalize ile research.
To fund. Yeah, research.
Do you know what happened? People changiad for that woman thousands of dollars, and this guy got a few cents.
Woman.
So he walks into the newsroom, puts the two stories and the money each story raised on the table.
Room. Yenye ili raised, yeah.
Yeah, akaambia wasee, so akaambia newsmen wake or the reporters, akaambia, now you know the kind of stories that this newspaper is to run.
To run.
In short, alikuwa anataka kumaanisha people used to attack him for ati ana run newspaper yake inaandikanga wana kama, acha niseme, kama Nairobian sasa.
Yeah.
But sasa ndio alikuwa anajaribu ku explain to the people, it's not me, it's what you people want.
So you people want, yeah.
You people want that kind of stories. So wase wakichekingi story kama hiyo ya Shirleen, wanabambika nao, everybody, hey, nini nini, eh.
Wanakuwa hearted, wanakuwa as in sympathy.
But people don't take a minute to even, or even engage that person.
To think back up, motherfucker. Yeah.
Yo, you nini nini, like where are you based, nini nini, how can we, like can we visit you, can we, how can you ascertain that ana visiting hawa watu, like how many women have you visited so far?
How can we yeah, get in touch? Yeah.
So people, but pia niliona mtu mwingine alisema asa nitafanya hiyo due diligence juu ya 10K. So they just said, but you see, if you are one, and that's how now that thing rolls up to even our politics, because no one is following up on your politicians.
Fuck, 10K is a lot of money. Yeah.
You're just,
Si nikivote tu ni hivyo.
si nikivote tu ni hivyo, kwani iko nini?
Yeah.
Si mi naweza afford private school, insurance in terms of medical care, so mi si lazima nifuatilie.
By the way.
But hiyo kitu itagonga your relative, itagonga your watu wenye umeemploy, si wako na watoi, so.
Relative generation, then gen, yeah.
One way or another, it will still come close to you.
It will affect you. Yeah.
Yeah. And pia you never know, you might find yourself like in this COVID situation where even public hospitals were like private zilikuwa zinajaa hizo beds, oxygen inakosa. So you find yourself in a public hospital, but you never took, haukuwa unafuatilia kwa sababu ulikuwa unasema, ah, unajua.
In a public hospital. Ah, ni naweza afford.
So your attitude si poa. So mi naweza request actually wasee juu Safaricom ilisema inaweza refund
Yeah. Yeah, actually nimeona wana hiyo ni mchangisha.
hiyo changa.
Yeah, watarefund hizo do.
Yeah. People should follow up and people should not take advantage so that the legit cases can come forward.
Now it's problem cause even mtu legit itakuwa hard.
Sasa manzee atakuwa akishukiwa manzee, unakuja legit unaambiwa ai wewe unatuchezea.
Eh, itakuwa hard. Buda, jipange, yeah.
Yeah.
I stand, it's unfortunate.
Very sad, lakini Nairobi lazima watu wa hustle bana.
It is what it is. Mazee jo, hiyo kuna msee alisema hiyo ni Subaru.
Aya bana, second hand lakini.
Lakini buda atakaa ni second hand, buda unatesa Naivasha.
Lakini mi kitu uni jazz ni mse huambia wazazi wake ama mama yake, mi niko job, mi na hustle.
Eh. Ana hustle, niko job.
Eh?
But sir, they used the innocent kid.
Ah, si mtoi innocent lakini si anataka kudishi.
Mazee 10 years, 10 years
Si anafikiria dishi inatoka wapi? Eh?
fucked up.
Yeah, anyway.
But until we fix the politics, policies, this shit will be always happening.
Lakini watu hizi hata huwezi blame politics, lakini tu I guess pia watu wameamua tu kuwa greedy. Na kuna watu tu kwa society, any society kuna watu tu hujifanya wao ndio wajanja kuliko wengine.
Kuliko wengine.
Na sometimes they escape. Kama huyu sidhani kuna place atapelekwa.
Hakuna?
Hii ni Kenya, you know how it goes.
Yeah.
Yeah, so
Aende atoe hiyo 300 abaki na punch.
agawane na wasee au makarau since wao kazi yao tu ni kudishi. Yeah, tunasonga.
It is what it is.
Acha sisi tushughulike na zetu. Lakini Shirleen akitaka bomb.
Kuja boborio risambu.
Sawa basi.